Halo watazamaji wa Alobo Vibes, naona hapa ni nafurahia sana kukutana na vijana mwe wanaita vijana wenye nguvu, yani yeye ni nguvu tu, kiatu nguvu, chene nguvu, kila kitu ni nguvu. Na hapa tuko kwenye mkutano wa Christmas, niona ni vizuri sana tujadiliane mambo machache tu kujuliana kwa nini anakuja kwenye Christmas. Nije unaitwaje?
Yeah, kwa majina naitwa Dieudonne Mfaume. Nashukuru.
Naona wewe ni mfalme yani wa mbinguni aise. Utaenda kupigana na Solomon kule juu. Anyway, vipi kati ya Pasaka na Christmas ipi ya kwanza?
Naweza nikasema kwamba unajua swali yako ni nzuri sana na nimeipenda kwa sababu unajua Christmas na Pasaka ni vitu vile ambavyo huwa vinachanganya watu sana, lakini ninadhani kwamba Christmas ndio mkutano wa kwanza ambao unatangulia, kisha Pasaka ndio inafuata.
Kwa nini unasema hivyo? Napenda tujadili mambo machache, ungie ndani, utueleweshe.
Yeah, kwa nini niseme Christmas ndio inaanza? Kwa sababu Christmas ni kuzaliwa kwa Yesu.
Ndio.
Na ikiwa Christmas ni kuzaliwa kwa Yesu, maana tunajua kwamba baada ya Yesu kuzaliwa kilichofuata ni mateso.
Ndio.
Na baada ya mateso kilichofuata ni kupaa kwa Yesu ambao tunaita Pentecost. Lakini naweza nikasema kwamba Noeli ndo ya kwanza, ya pili ndo Pasaka.
Lakini ukiona Pasaka ni mwezi wa 4.
Pasaka ni mwezi wa 4 ambao ni ukumbusho wa kifo cha Yesu.
Lakini tukiona Christmas ni mwezi wa 12 sasa katika mwezi. So inamaanisha Yesu alikufa tena akazaliwa?
Hapana, Yesu anazaliwa Christmas na Pasaka ndo kufa kwa Yesu.
Ndio.
Sasa sijui kama unanielewa hapo.
Kwa hiyo mimi hapo nachanganya sana, lakini tukiona katika kalenda tunaona ya kwanza ni nini? Pasaka. Aisha Christmas nafuatia.
Okay. Mimi nasema Christmas ni ya kwanza kwa sababu hauwezi ukaweka Pasaka kwa mtu ambaye hakuzaliwa. Kwa hiyo inabidi Yesu azaliwe ili afe kwa ajili yetu.
Ndio.
Na ndio maana Christmas kwanza azalike ili baadaye akubali mateso, yani ateswe kwa ajili yangu mimi na wewe.
Ndio. Nasikia watazamaji wa Alobo Vibe hapo kijana ametungia deep deep ndani akatuelewesha ipi ilianza kwanza. So na kipi utaambia watazamaji wa Alobo Vibe?
Naweza nikasema Alobo Vibe ni kwamba tujaribu kuwa na umoja na kusambaza kazi ya Mungu kwa pamoja, kwa sababu unajua watu wengi zaidi sana kwa generation ya sasa inakuwa haina support kwa watu ambao wanajulikana, na ni ajabu sana na kushangaa kwa sababu wengi wanasupport watu ambao wasiowajua, hawaoni, lakini wewe ambao unaonekana unashindwa kusapotiwa. Naweza nikasema tu kwamba tuzidi kusapotiana na kupana moyo kwa kila namna na shughuli zote zile kupongeziana, lakini na mimi nitakushauri bwana Alobo Vibe.
Shauri hapo watazamaji watuone, watushauri sisi wote.
Ya, unajua hii Alobo Vibe ni yetu sote, na wakati
Ni fahari yetu sote tumesaulika.
ni yetu sote. Wewe ni fahari, mimi ninasema ni yetu sote.
Ni fahari yetu sote.
Sasa hapo ni mambo mawili ambayo hayaendi sawa sawa, lakini nataka tu kusema kwamba Alobo Vibe tunakushukuru sana kwa sababu unatusaidia kusambaza kazi ya Mungu, na isitoshi na wewe ujitahidi sana kuwa na muda wa kujiandaa kwa ajili ya hii shughuli kwenda mbele na kupanuka zaidi.
Ndio.
Yes.
Nashukuru sana kwa hiyo, kwa jinsi unatupongeza na mashauri unatupatia hapo, lakini wewe ni mmoja wa maarufu sana kwa mambo ya gospel, vijana wenye nguvu, yani wana toboa toboa sehemu zote, sehemu za vile ma Dallas, vile ma Texas, ma Kentucky vile, lakini ningefurahia ungetuambia hata nyimbo moja nakuwa napenda kutokea kwa vijana wenye nguvu.
Vijana wenye nguvu tuna nyimbo nyingi, nadhani zikiwa ndogo zinaweza zikawa 30 kama sijasahau, na tunashukuru Mungu sana kwa kazi tunaifanya, tuko pamoja, tunashikamana, na napenda nyimbo nyingi sana. Karibia nyimbo zote huwa nazipenda.
Chagua moja.
Na naweza nikasema kwamba
Utapenda zote au imba zote basi.
hapana, siwezi nikaimba zote, lakini naweza nikasema tu kwamba kuna wimbo ambao naupenda sana ambao na title yake inaitwa Amini Tu.
Chagua moja. Amini tu.
Yeah, ikitaka kusema kwamba wakati wa majaribu, wakati wa kila namna inabidi uamini ili Mungu akusaidie.
Tuimbie basi.
Nyimbo hiyo inaanza hivi: inawezekana maisha yako inasongwa songwa, familia na marafiki zako wanakimbia, kazini nako umefukuzwa. Usikate tamaa. Jibu sasa.
Mungu yupo.
Mungu yupo. Twende. Nitakujibia, twende tuanze.
Bwana, asante sana. Mimi nashukuru sana.
Imba na mimi waone kama na mimi najua kuimba, tuanze.
Hawajui wimbo Alobo Vibe.
Mungu yupo.